Yes, I see, kama kawaida hapa jinsi ya kutengeneza batiki. Leo hii tunataka tuangalie jinsi gani tunaweza tukatengeneza batiki kwa njia nyepesi kabisa. Formula hii vile vile unaweza kuitumia hata kutengeneza vikoi. Kwa hiyo batiki na vikoi ni njia ambayo ni simple, na leo hii tunataka tuangalie njia hiyo, twende darasani sasa. Yes, first of all unatakiwa uwe na vifaa ambavyo mwanzo kabisa utakuwa na vifaa. Nadhani katika video ya kwanza nilielezea jinsi ya kukunja hichi kitambaa hiki hapa kama unakiona hiki. Kwa hiyo make sure una sodium hydroxide. Sodium hydroxide hii ni caustic soda. Afu vile vile unatakiwa uwe na sodium ambayo jina lingine unaita sodium hydrosulfate. Kwa hiyo vitu viwili, kuna sodium hydroxide, kuna sodium hydrosulfate. Hizi mbili hutumika katika utengenezaji wako wa batiki, na hizi material au malighafi hizi au hizi chemical hizi zinaenda kwa pamoja, kwamba ukitumia sodium hydroxide na sodium hydrosulfate lazima zote ziende kwa pamoja. Ndio unaona hapo mwanzo katika ndoo nikatia sodium hydroxide, na sasa hizi inaitwa sodium hydrosulfate. Sodium hydroxide jina lingine unaita caustic soda au soda au unaita jina jepesi ndio hilo caustic soda. Kwa hiyo utachukua vitu viwili, utachukua caustic soda ambayo ni hii hapa nyeupe au sodium hydroxide, kisha utachukua na sodium hydrosulfate, na vyote hivi vinaenda kwa pamoja, vyote vitachanganywa katika kiungo cha aina moja au sehemu moja ya ndoo yako. Kwa hiyo make sure unakuwa na maji ya moto, kile vile vile unakuwa na rangi aina mbalimbali ambayo unataka kuitumia. Vile vile utakuwa na jiko kwa ajili ya kupashia moto maji yako. Vile vile utakuwa na kitambaa chako ambacho unataka ukitie rangi na kije kuitwa batiki. Kwa hiyo cha msingi cha kwanza kabisa utakuchukua rangi utatia katika ndoo yako kama sisi ulivyoona hatua ya kwanza tulivyofanya. Kisha tukachukua sodium hydroxide au sodium au caustic soda, kisha tukachukua kijiko kimoja tu tukaja tukaichanganya na rangi yetu. Ile rangi nayo pia ilikuwa ni kijiko kimoja, au unaweza ukaweka rangi nusu, whatever wewe mwenyewe tu. Lakini usizidishe sana rangi. Sababu gani? Ukizidisha rangi batiki yako itakuja kukolea rangi pande moja na itakuwa sio nzuri. Na ya tatu utachukua kitu ambacho kinaitwa sodium hydrosulfate kijiko kimoja, pia utatia umumu na utachanganya kwa pamoja. Na mwisho siku maji yako atakapokuwa yamepata moto utachukua kiasi kidogo tu utakuja utatia humu. Sisi hapa tunatia maji kidogo tu kwa sababu tunataka tutengeneze batiki aina moja tu ya kitambaa chetu leo hii. So tutakoroga hapo mpaka kufikia kiwango ambacho tunaona kabisa maji yameshachanganya ile ndani imekuwa kuwa rangi ya aina moja. Kwa hiyo baada ya hapo utachukua kitambaa chako. Unaona sasa sisi tulivyokikunja hapa. Katika video yangu ya mwanzo nadhani nilielezea jinsi ya kukunja mikunjo mbalimbali. Kuna mikunjo sambusa, wengine wanaita mikunjo ya kunguru, wengine mikunjo ipo namna nyingi. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe tu jinsi gani ya kudesign sana maua, na sisi tulikuwa sio wataalamu wa kudesign maua sana, tukamuita huyu mdada hapa akaja kutusaidia jinsi gani ya kudesign maua mbalimbali. Lakini leo hii tunafanya hii hapa process ya utengenezaji wa batiki tukiwa nyumbani. Simple and clear, yani vitu jepesi vyepesi kabisa. So kwa wale ambao bado hawajasubscribe kupitia YouTube channel yetu Gawaza Brain, nafasi yao sasa kusubscribe, wa share, wa like, wa comment mpaka kufikia mwisho. Then utachukua kitambaa chako ambacho kimekunjwa upande mmoja na utakidumbukiza katika rangi yako kama unavyoona sisi tunavyofanya hapo. Kwa hiyo ili kuepusha rangi isitambae au isienee katika kitambaa kizima, unaweza ukakifunga hichi kitambaa chako upande mmoja wa juu ambao haujoleka katika rangi na upande mwingine ukaoloweka katika rangi mpaka rangi yako utakapoona imekolea kabisa. Alafu baadaye utachanganya rangi nyingine, labda hii tuseme rangi ya blue, alafu baadaye unataka kuchanganya na rangi ya kijani. Kwa hiyo utakitoa hichi kitambaa, utakikamua, utakiacha kidogo kikae pembeni, kipindi hicho unaandaa rangi yako ya upande mwingine wa pili, na baadaye utageuza ule upande wa pili ambao ulikuwa bado haujachanganywa na rangi, nao utakuja utatia ule upande wa pili. Kwa hiyo ili kuepusha hatua ya kwanza na hatua ya mwisho zisichanganyike, yani uchanganyaji wa rangi ya kwanza na rangi upande wa pili zisichanganyike, basi unatakiwa ufunge kitambaa au uweke mfuko upande mmoja, kisha unakoroga, unakichanganya katika rangi na baadaye unakuja kugeuza upande wa pili. Hiyo ndiyo njia simple na nyepesi kabisa katika utengenezaji wetu wa batiki. Naitwa Mohamed Gawaza. Kwa namba zangu za simu 0718567689 zinapatikana upande wa kushoto hapo, na namba nyingine unaweza kanicheck kupitia WhatsApp 0684863138 au vivyo unaweza kanicheck kupitia hii hapa 0743214416 na hii hapa 0620320597. Hiyo ni Halotel. Ikiwa bado hujasubscribe, basi chukua nafasi hii kusubscribe, kisha bonyeza alama ya notification ili uje kupata taarifa zote zote ambazo tunazitoa hapa kupitia channel yetu hii hapa. Sasa unaona hapo ninachokifanya, nachukua kitambaa changu nikaja nikashika ule upande wa chini nikamua, nakamua mpaka ile Ile rangi nikaitoa kabisa, yani kama kisha rangi haipo kabisa, ili ile rangi isije kuchanganya na ule upande mwingine ambao upo vizuri. Kwa hiyo unaona hapo imeweka rangi upande mmoja. Na hii inaitwa njia batiki ambayo inaitwa tie and dye. Tie maana yake ni kufunga kamba, dye ni kitendo cha kuweka rangi. Kwa hiyo ni maneno mawili ya Kiingereza. Tie ni kufungaji wa kamba wa hichi kitambaa, na dye ni mtindo wa kuweka rangi. Kwa hiyo mtu anaweza kuweka rangi mbili tofauti au kuweka rangi moja. Kwa hiyo kama hapo unataka uweke rangi hii moja, utageuza upande wa pili utakiloweka. Lakini mimi nataka niweke rangi mbili tofauti. Kwa hiyo nikachukua mara ya kwanza nikatia na nikageuza mara ya pili, nikafanyaje? Nikaja kutia. Nadhani tunavyoendelea hapo utazidi kufahamu kipi kinajiri. So hii ya kwanza kwa sisi sitaki kuitumia, nitaimwaga hii, kisha nitaanza kuandaa upya rangi yangu. Kwa hiyo hii nitaimwaga, nitaanza kuandaa upya rangi yangu nyingine. Kwa hiyo video hii nadhani naomba niishie hapa, au ngoja kwanza tuimalizie hii video, then baadaye tutafahamu kipi na kipi kinajiri katika utengenezaji wako wa hii njia ya batiki. So unaendelea na process hizo. Sisi hapa tulikuwa tujiandaa vifaa vyote vya kutosha, lakini nadhani utafahamu kipindi cha pili utakuja kufahamu kipi na kipi kinajiri. I say Mohamed Gawaza hapa, au unaweza kunicheck Gawaza Brain hapo. Asante sana, big up to wewe, big up, big up sana.